Mimi ni meneja wa maabara veterinary Tanzania, ambayo ni maabara kuu ya taifa ya mifugo iliyoko tu hapo Temeke, Dar es Salaam. Kwa niaba ya mkurugenzi wa huduma za mifugo katika nchi yetu Profesa Hezron Nonga, nitoe shukrani kwa kupewa heshima hii kumwakilisha katika tukio hili ambalo ni muhimu sana katika nchi yetu, tuseme, maana ni tukio ambalo linalenga kuboresha huduma za mifugo katika nchi yetu hii na kufanya Tanzania kuwa na mifugo ambayo inazalishwa kwa tija na ambayo inakusudiwa kuweza kuongeza lishe na uchumi wa wafugaji na nchi kwa ujumla. Kimsingi zimekuwepo maabara katika nchi hii zinazotokana na sekta binafsi, lakini bado ziko katika viwango vya chini, na kwa hivyo wafugaji katika nchi hii wametegemea maabara za umma, maabara za serikali kwa ajili ya utambuzi wa juu wa maradhi ya mifugo. Na kwa hivyo tunavyoona sekta binafsi inakuja katika hali nzuri ya kuweza kuongeza uwezo katika nchi yetu, kuwa na uwezo wa kutambua magonjwa. Hili ni jambo ambalo linafaa kupongezwa, jambo ambalo linafaa kupigiwa mfano na kuendelezwa, ili ya kwamba Tanzania iwe nayo juu katika masuala ya kuangalia afya za mifugo. Kwa sababu ya kukosa vitendea kazi vya kuthibitisha, kama maabara tumetumia mara nyingi dalili za magonjwa na kwa uzoefu, lakini kimsingi si kwamba mara zote yale magonjwa ambayo tutaona dalili zake yatakuwa ndiyo hayo. Kwa uzoefu wangu katika maabara kuu pale, tumekuwa tukichunguza magonjwa mengi kwa njia nyingi, lakini kwa kuku wakati mwingine utakuta unapoenda sasa kufanya uchunguzi na utambuzi, mtaalamu alisema nadhani ni ugonjwa huu, ukiingia mle unakuta ni magonjwa matatu yote yalikuwa yanamshambulia huyu kuku au huyu ndege. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ulihitaji usaidizi wa kujua kwa uhakika nini hasa kinatokea kwa huyu mnyama. Leo dunia inatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kukabiliana na tishio la usugu wa vimelea dhidi ya dawa za tiba. Na tunawezaje kushughulika na hili jambo? Ni sisi tunaofuga, ni sisi wataalamu tunaotibu, ya kwamba tuweze kuona ya kwamba tutakabiliana na hili na kuzuia kwamba vimelea vya magonjwa visiweze kuwa sugu, na hii itatusaidia kuhakikisha afya za binadamu pamoja na wanyama wetu. Ninajua wafugaji tuna mazoea ya kutibu, yaani haumuhitaji mtaalamu, mtaalamu ni wewe, na inawezekana una duka ni la kwako wewe mwenyewe, umechukua tu mtaalamu ukamweka pale, na wewe ukishaona vidalili dalili tu pale, wewe unasema weka dawa, weka dawa. Tafadhali usituue Watanzania. Tafadhali fika ujue tatizo, ili utakapotoa dawa utoe dawa sahihi. Nchi hii inahitaji kuongeza huduma za mifugo, inahitaji kumfikia kila mfugaji, inahitaji kuona kwamba mifugo inakuwa na afya njema, na hiyo italinda afya za Watanzania.
Ndugu mgeni rasmi, pamoja na huduma ya ushauri kwa wateja kuhusu ufugaji wenye tija, Interchick imeona haja ya kuanzisha huduma ya uchunguzi wa kimaabara ili kubaini vyanzo vya magonjwa ya mifugo na kuwashauri wafugaji namna bora ya kutibu mifugo yao kulingana na majibu ya maabara. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la vimelea vya magonjwa kujenga usugu, yani antimicrobial resistance, dhidi ya dawa zinazotumika katika kutibu mifugo. Hii ni kwa sababu wafugaji wengi wamekuwa wakitumia dawa hizi, yani antibiotic, bila kujua kwa uhakika kuwa ni dawa gani na ni kwa kiwango gani inafaa kutumika dhidi ya kimelea husika. Hii imeendelea kuwa tatizo hata kwa binadamu, kwani wengi wa vimelea wanaosababisha magonjwa kwa wanyama wamekuwa pia kusababisha magonjwa kwa binadamu. Na kwa bahati mbaya ni kwamba dawa nyingi zinazotumika kutibu wanyama ndizo hizo hizo pia hutumika katika kutibu binadamu. Hivyo basi, kwa kutozingatia au kutojua aina na kiwango sahihi cha dawa katika kutibu magonjwa husika kwa wanyama imekuwa moja ya sababu ya vimelea kujenga usugu. Katika mwelekeo huo huo wa kuona wafugaji wanapata huduma ya kujua vyanzo vya magonjwa Wanakutana nayo, Interchick ikawa ni wakati sasa kuanzisha huduma hii ya uchunguzi wa magonjwa ili wafugaji wengi zaidi wapate huduma ya uchunguzi wa kimaabara na kujua vyanzo vya magonjwa kwa mifugo yao. Uanzishwaji wa huduma hii umewezekana kwa ushirikiano kati ya Interchick na kampuni ya Zoetis ya nchini Ubelgiji chini ya mradi wa Alpha Zoetis, mradi unaolenga kuona wafugaji wanakuwa na mifugo yenye afya bora na uzalishaji wenye tija. Njia moja ya kuhakikisha mifugo wana afya bora ni kwa kuwa na utaratibu wa kuchunguza na kujua hali ya afya zao kwa kufanya maamuzi sahihi kulingana na majibu ya uchunguzi.